Tumekutana na Iyobo Airport. Tuna mambo machache tu ya kuzungumzia kuhusiana na career yetu ya dancing, lakini pia yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuza career ya dancing na tumeona sasa hivi dancing imekuwa kubwa. Tuna mabinti wanafanya vizuri kama kina Angel Nyigu, au sio bwana? Wanafanya vizuri kwenye digital platform, watu wanawania matuzo na vitu kama hivyo. Iyobo, inakuaje?
Shwari vipi?
Uko poa mzee wangu?
Ile kishenzi.
Bwana, kitambo sana tujapata nafasi ya kuwa pamoja na kupiga mastori. Maisha zinaendaje kwanza?
Mambo poa tu mzee.
Okay. Sawa. Bwana, tumepita kwenye wakati mgumu sana Iyobo. Kuna kipindi ambacho tumepita kwenye corona na vitu kama hivyo, shows zilikuwapo hamna, au sio bwana? Hamsafiri na vitu kama hivyo. Hii imekuathiri vipi wewe kama dancer?
Athari zake zipo za kawaida tu, lakini ambazo zinaweza kutatuka na nini. Alafu ni janga ambalo limetokea sehemu zote, sio kwamba limekuja tu Tanzania na nini, ni janga la karibuni ulimwengu mzima, kwa vitu vyote vimestaka, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo yani ni kawaida, inabidi ukabiliane na chochote kinachokuja. Hivyo mzee.
Mimi nimekuwa nikifuatilia sana namna ambavyo Mose Iyobo una move, unakuwa mkubwa, unapata endorsement na vitu vingine kama hivyo. Kwanza hongera kwa hilo.
Thanks G.
Kumekuwa na comment nyingi tofauti tofauti kuhusiana na career yako dancing sasa hivi. Kuna watu wamesema kama Iyobo amepunguza uwezo hivi, na hii imetokana baada ya Iyobo kama kujiachia, kunenepa, kupata mwili hivi. So kuna baadhi ya shows Iyobo hata ukimwona namna ambavyo ana dance ile normal, yani ana dance ile kama anachoka na vitu kama hivyo. Kuna ukweli katika hilo kwamba namna ambavyo umeongezeka mwili wako imeathiri kidogo kwenye swala lako la kucheza?
Hamna kujiathiri chochote kinachotokea. Nimekuwa faza, natakiwa kuonesha vijana wengine nao wanafanya kazi. So unacheza na watoto wanaokuja, alafu unakamia. Unamaanisha unataka uwe wewe tu kila siku? Hapana, siku moja unawaachia nao wanaonekana, siku moja moja na nini, ndo kama hivyo una relax kwenye show, unawaachia vijana wanacheza nao wanaonekana. Sio kila siku niwe nakamia tu Moze Moze, so fresh. Tutakuwa tuwakuze kina Poshi, kina SK, kina Montana Momo, kina Kili Afro na nini, nao wakue kama hivyo, kina Dada Angel Nyigu, vitu kama hivyo mzee.
Tunaona moja kati ya madansa wa kike ambao wanafanya vizuri sasa hivi ni Angel Nyigu. Na tumeona ameenda mbali zaidi, akaanzisha darasa lake, amewapa nafasi vijana na fursa vijana ambao wako mtaani ambao wana kipaji cha kudance kuonekana, kujifunza na vitu kama hivyo. Mose Iyobo kulifikiria hili?
Mose Iyobo nafikiri nafasi yake haikuwa hiyo, kwa sababu hata ningesema nifanye mimi Angel asingefanya. Kwa hiyo itakiwa afanye mtu mwingine ili kuonesha kwamba anaweza akafanya mtu mwingine na sio kila kitu akafanya Mose. Famous dancer wa Mose, dance class awe Mose, sijui kitu gani awe Mose, hapana, atakuwa afanye wengine ili dance iendelee kukua. Ikiwa kila kitu nafanya mimi dance haitakuwa, kwa sababu kila kitu nitakuwa nasubiri nifanye mimi. Mimi sipo tayari kufanya dance class, nitakuwa wafanye kina Angel na watu wengine. Mimi nitakuwa nilete labda dance competition ambazo zitakuwa zinafanyika kila mwaka. Yaani niwe nachangamsha ile dance, lakini sio kwenda kufundisha tena watu. Watu tayari waendelee na ujuzi waliokuwa nao. Yeah, mzee.
How is Cookie?
Cookie, she's good, bro. Yeah.
Mara mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Naona naye kila weekend. Kila weekend nipo na Cookie. Eh, bwana yuko hapo.
Every week unapata nafasi ya kukutana naye.
Kila siku namuona Cookie, yani kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili anarudi nyumbani kwa sababu Jumatatu ni shule. Yule ni mwanafunzi mzuri sana.
Okay. Anafanya vizuri.
Vizuri mno.
Kwa namna ambavyo mnaishi sasa hivi huko mbali na Cookie, though unaonana naye kila weekend, kwa namna moja au nyingine haoni kama hii ina athari fulani?
Hakuna athari yoyote kwa sababu hata ningekuwa naishi naye hizo weekdays alikuwa anaenda shule, kwa anapata muda mchache kuonana na mimi. Lakini nikimuona weekends ni kama nimemuona mwezi mzima vile, kwa sababu tunacheza michezo mingi ndani ya siku moja. And then muda mchache tunafanya vitu vingi mimi na Cookie. Kwa hiyo inakuwa haiathiri chochote, ni kama kaniona ndani ya mwezi mzima. Yeah.
Mnashirikiana vipi kwenye malezi ya Cookie wewe na mama watoto wako?
Inapohitajika nisaidie chochote huwa Cookie ananiletea, kwa sababu mara mwisho aliniletea barua imetoka shule, sijui anadaiwa track, sijui za mazoezi, sijui za nini. Kwa hiyo inapohitajika nahitaji, yani Cookie anahitaji msaada kutoka kwangu, anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kama baba.
Last week nadhani few days ago nilifanya mahojiano, nilifanya interview na auntie, na moja kati ya vitu ambavyo alivisema ni kwamba amejitahidi sana kufanya familia ya Mose Iyobo, auntie pamoja na Cookie iwepo, lakini imeshindikana na changamoto imeonekana kama vile ipo kwako sana Iyobo. Hii imekuwaje? Kuna nini? Tatizo ni nini? Mliachana mkarudiana, mkaachana mkarudiana, mkaachana mkarudiana, na yani situation imekuwa kama hivyo. Tatizo ni nini Mose?
Tatizo hakuna, tatizo vitu vilienda vikashindikana kuendelea, basi kila mtu akashika hamsini zake. Hivyo ya. Yani hakuna mzizi ulioendelea. Yani ilishindikana tu, kila mtu akashika hamsini zake, maisha yakaendelea. Yep.
Hauoni ina athari kwenye familia, hasa kwenye malezi?
Hakuna athari yoyote. Nimekuambia Cookie namuona kila mara. Ingekuwa Cookie sitaki kuonana naye au sina mawasiliano naye ingekuwa athari kubwa. Lakini Cookie namuona kila weekend, nawasiliana naye, tunapiga story, yani kama tulivyokuwa.
Wewe na mama lakini mnawasiliana fresh.
Hapana, tunawasiliana na mtoto.
Kwa nini hamzungumzi na mama?
Sio kitu kizuri. Ni mwanamke wa mtu, unaongea naye kitu nini?
Mna mtoto lakini Moze.
Ongea na Cookie bro. Nimekuambia naongea na Cookie.
Ukianaweza kuambia bwana baba anahitaji hichi, nahitaji hichi, nahitaji hichi, eh?
Siku nikimpigia nitakuunganisha naye, anaongea kila kitu Cookie. Kila kitu anaongea.
Na sababu yenyewe kutokuongea ni nini? Kwa sababu tu ameolewa na mtu mwingine?
Hakuna sababu ya mimi na yeye kuongea kama tuna mawasiliano na mtoto. Yaani kama mimi nina tayari na mawasiliano na mtoto, hakuna haja ya kumpigia yeye. Tayari naweza kuongea na mtoto.
Mara mwisho what really happened? Yani what nini reason ambayo ilifanya nyinyi wawili mkawa apart?
Hakukuwa na sababu, kila mtoto alishika zake. Yaani ilitokea tu automatically kila mtu akaendelea shughuli zake.
Moja kati ya vitu ambavyo tulizungumza na auntie na akasema ni kwamba Cookie ana simu yake. Are you the one who bought it for her?
No.
Na haoni na athari kwa mtoto mdogo kama yule kumiliki simu yake yeye?
Hamna. Haiathiri kitu chochote. Haiathiri, ni utandawazi tu, watoto wanatakiwa wawe wazoee vitu. So mambo ya kizamani ya kutisha watoto sijui nini na nini. Ni vitu vya kawaida tu. Kwenye simu kuna games, kuna cartoons, kuna vitu kibao hivyo. Yeah, lakini hamna chochote kinachomwathiri mtoto.
La mwisho kabisa Moze, kumekuwa na stories ambazo kuachana kwako wewe pamoja na auntie ilikuathiri kwa ukubwa sana kiasi kwamba hata ikaleta athari kwenye kazi ambayo wewe unafanya kwenye career yako ya dancing, uka lose, na ikasemekana kwamba ili kukusaidia, ili kukufanya upate relief, ili kukufanya ujisikie fresh, ilibidi Diamond akuchukue akwambie Iyobo njoo tukae pamoja, hang out na wewe na nini na vitu kama vile, ili kukuondoa stress. Ili hapa limekaaje ama lina ukweli kiasi gani Iyobo?
Kitu kikubwa ambacho sipendagi kufanya interview ni maswali ambayo hayapo ndani ya uwezo wangu na hayapo, yani sipo tayari kuyajibu. Kuachana na AUNTEZEKIEL mimi kunifanya niwe na stress bro. So unaona niko fit, niko strong, yani niko vile vile, niko fresh. Hakuwahi kunifanya yani niwe stressed, yani niko poa yani mzee. Kwa hiyo wala hakuna Simba alisema sijui njoo tukae nini na nini. The fuck up style bro. Sio vitu vya ukweli ya.
Mara mwisho mimi nilipiga naye story nikampa nafasi ya kusalimia, akakusalimia. Mimi naomba naye urudishe salamu kwa sababu yeye hana noma na amekusalimia. Mimi natamani Iyobo turudishe salamu. Tumsalimie kwa salamu, msalimie tu Mama Cookie.
Bro, fahamu mimi sikuiona.
Ah, ukuiona lakini
Ukipata time ile ukinitumia hiyo salamu nitairudisha.
chochote cha kumwambia Mama Cookie mbali na salamu.
Sina. Sina.